Unatazama Bilo TV.
E bwana, kama kawaida, hii ni Bilo TV, tunafanya vipindi vingi na mambo kama hizo. Sasa leo tumekuja sehemu fulani, vipande fulani viwazo bwawani. Tumekuja kufanya nini? Tumekuja kupiga story na washikaji zetu wa bodaboda. Kina nani, wana nini? Ngoja twenzetu tukawaone, alafu mwisho wa siku tutajua wao wana nini, wana lapi la kuongea. Twenzetu. E bwana, mambo vipi? Shwari kama kawaida. Fresh kabisa. Mwenyekiti, habari?
Ah, safi brother, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Fresh kwema.
Fresh. E bwana, nimeambiwa ndo mwenyekiti.
Karibu kwanza, kabla yote karibu sana. Hapa ndio bwawani, Wazo bwawani.
Au sio?
Eh.
Basi sawa.
Sawa.
Hii ni Bilo TV leo imekuja kuwatembelea ili tujue changamoto za mtaani au jinsi gani mnavyopata na changamoto, au kwa kifupi niseme tu kwamba bodaboda wa bwawani mnakumbana na changamoto gani,
Yupo hivi. Kwenye mananasi kule.
Changamoto kama changamoto ziko nyingi. Changamoto muda mwingine abiria unaweza kumbeba ukafika huko akawa hakulipi hela, mnaanza kusumbuana na kati ile ni haki yako, umebeba, unaweka mafuta, unajua kabisa nikifika napata riziki ambayo itakuja inanisaidia mimi kama mimi, au sio? Unambeba mlevi muda mwingine unafika anakwambia sina hela, umeona? Changamoto zingine barabarani, wewe unakatiza mwenzako naye kakatiza hapo hapo, mahesabu yanakuwa tofauti, mwisho wa siku unadondoka. Yaani changamoto ndogo ndogo kama hizo, lakini mambo mengine yote tunashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kuishi kama hivi, tunapata riziki zetu. Unatoka nyumbani bila hela, unarudi na hela na matunda kidogo.
au sio? Okay, sawa, umeongea vizuri.
Yeah.
Changamoto ipi ambayo imekutokea mwisho wa siku ukasema da, ise kazi ya bodaboda hapana, ise too much?
Changamoto
Ipi changamoto kubwa ambayo imekutokea kwenye kazi hii ya bodaboda?
bana, changamoto kubwa ambayo mimi ilionitokea, kuna siku moja nishai kumbeba mke wa mtu. Baada ya kumbeba mke wa mtu, mimi nilikuwa sijajua kama labda mme wake ananifuatilia. Umeona? Sasa yule mme wake akahisi labda mimi labda ni kama mtu wangu yule mke wake. Nimembeba, nimefika naye, namuacha, nashangaa jamaa amekuja na panga. Ambaye bwana blaza samahani. Vipi? Ambaye bwana nataka uniambie umetoka naye wapi mke wangu? Kwa sababu mimi namfuatilia sana na ndio nishakukuta mimi unielewi. Nusu anipige panga. Ila mimi kama mimi kutokana nimejielezea pale bwana, mimi ni bodaboda kazi nini nini. Kabla hajatoa panga, mimi nimewasha pikipiki nimekimbia. Hiyo ni changamoto ambayo kila siku naifikiria. Nyingine ndogo tu hii. Ila hiyo ya kutaka kupigwa panga, hiyo siwezi kuisahau.
Okay, unapokutana na changamoto kama hiyo, au kwa nini wewe unahisi huyo mtu kakuzania hivyo? Unahisi kitu gani hapa hapo kati kipo mpaka mtu ameamua kukuzania hivyo? Kwa sababu from nowhere mtu leo hawezi kutoka akaja na panga tu, okay. Lazima kutakuwa na chanzo. Unahisi chanzo ni kitu gani mpaka mtu anatoa sio anachukua panga na
Chanzo yani chanzo kama chanzo ukiangalia hapo ni wivu tu wa mapenzi, kwa sababu mimi kama mimi na mke wangu najielewa, pia najua bodaboda ndio kama kazi yangu, naiheshimu, umeona taratibu zote nafuata za sheria za nchi na leseni na vaa elementi na vaa kiatu, umeona zile sheria zote. Lakini unapofikia stage kama hiyo mtu anakuja, basi unashukuru Mungu tu, lakini tunaendelea kuishi tu, mambo yanaenda baba.
Eh bwana, kama kawaida nilivyokuambia leo tuko pande fulani hivi za Bwawani. Bwawani iko wapi?
Ndio bwawani hapo.
Bwawani iko maeneo fulani hivi ya Wazo.
Wazo.
Ukitaka kuifuata hiyo, ukifika Tegeta Kibaoni, uliza tu nataka nielekee Bwawani, mwisho wa siku nafika hapa ambako sisi tulipo. Na hapa nilipo hawa wote ndio kwa nao ni waendesha bodaboda. Huyu ni mmoja wapo na huyu pia ndo mwenyekiti wa kijiwe. Kwa hiyo unapotaka kujiunga katika hiki kijiwe cha Bwawani ni vizuri ukaja, unakuja hapa unaonana na mwenyekiti, mwisho wa siku mambo yanaenda fresh. So hivyo unapewa process, mwisho wa siku unafuata.
Nakupa process zote fresh.
Mwenyekiti, kuna swali mimi nataka nikuulize.
Lakini isiwe gumu sana mzee.
Hapana, liwezi likawa gumu, liwezi likawa gumu.
Endelea. Unajua.
Boda boda mnasifika sana.
Ndio.
Na nakumbuka hapo kuna kauli umesema ulinusurika kukatwa panga. Boda boda mnasifika sana kwa sifa ya uhuni.
Ndio.
Napozungumzia uhuni sio kuvuta bangi. Kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo, lakini uhuni naozungumzia mimi ni kwamba ile kutembea labda na wanawake wa watu, mabinti wa watu, yani kwamba inaonekana kwa kiasi kikubwa sana boda boda hizo sifa mnazo, kuharibia mabinti wa shule.
Ndio.
Leo hii binti katoka zake shuleni, ukishamuona yule binti umempenda, unamtengenezea mazingira, kesho unambeba, kesho kutwa unambeba, kutokana tu labda na hali yake mbaya.
Ndio.
Hiyo unalizungumziaje? Lipo au ni maneno tu ya watu?
Kiukweli, yani kiukweli kabisa. Kiukweli hilo swala lipo. Yaani la bodaboda kuwa wanatembea na wanafunzi Lipo kabisa, ila mimi kama mimi najielewa bwana, sababu najua kabisa kutembea na mwanafunzi kwanza ni kosa hilo, au sio? Mimi kama mimi najielewa, siwezi nikafanya vitu kama hivyo, lakini unakuta mwanafunzi inafikia stage anafanya vitu kama hivyo kutokana labda yani na umbali wa shule, au sio? Mwanafunzi anaenda kusomea mbali na eneo lake, hapo anakutana na boda boda, anashawishika labda na vilifti nini, mwisho wa siku inakuja inatokea vitu kama hivyo, umeona? Ila mimi kama mimi bwana, yani niko mbali navyo hivyo vitu, yani kwanza sihitaji, na ndio maana nimeamua kuoa nitulie na mke wangu, yani sitaki, yani hayo mambo najua hilo, hayo ni mabalaa.
Basi sawa, mwenyekiti, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana mzee Fresh, karibu, sisi tupo
Kama kutakuwa na jambo lolote linahitajika, basi tutarudi tena Bwawani. Mwisho wa siku tutakuja kuyajenga. Eh bwana, hii ni Bilali TV inaruka kutoka pande za Bwawani, na hapa nilipo mbele yako nadhani unaona kuna bodaboda hizo hapo hizo. Hapa watu wanapiga kazi.
show show, yani
Kwa hiyo mwisho wa siku ukitaka kuja kujiunga hapa Bwawani, unaonana, unakuja hapa unaonana na mwenyekiti, mwisho wa siku unajiunga, mambo yanaenda gudi.
fresh.
Hii ni Bilali TV na mimi naongea ni Bilali the Fire. Nyuma ya kamera yuko mtu mmoja anaitwa mtu mbaya Sharoni. Oh, hivyo tukutane kwa kipindi kijacho.